Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Likulli man ladayha tiflun la yuhibbu ad-dirasa, kwa kila ambaye akona mtoto ambaye kwamba hapendi kusoma. Thalathatu suwarun taqra'uha, sura tatu utakapozisoma, ala ma'in, kwenye maji, waturashu makana naumihi, na ukanyunyiza katika mahali ambapo analala katika kitanda chake, yataghayyaru sulukuhu bishakli mudhish, basi tabia yake itaweza kubadilika kwa namna ambayo kwamba ni ya kushangaza, ni ya kuisosawirika namna kama hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika video nyingine ya kuelezea siri ya Qur'ani katika kubadilisha tabia ya mtoto ambaye hapendi kusoma, hapendi masomo. Basi video hii insha Allahu taala itakuwa ndiyo tiba yake, ndiyo suluhisho la tatizo kama hilo. Bila shaka ni hali ambayo kwamba inawakumba watoto wengi katika mujtamaa wetu, kwamba yani wamekuwa hawapendi kusoma, hawataki kusoma ama hawapendi masomo, hamu ya kuswali kwa ajili ya kupitia au kwa ajili ya kusoma kwa sababu ya mtihani na mfano wake, na kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe katika maisha yake. Unampata mtoto kama yule hataki kusoma kabisa, kila akijaribu kuelezewa, akipewa nasaha, unampata anakataa. Na hii bila shaka inakuwa ni dhiki kwa wazazi ambao kwamba watamani waone watoto wao wakiwa katika hali nzuri, wakiwa wenye kufaulu katika masomo yao, wanapita katika mitihani yao, wanasoma vizuri, wanapata makazi mazuri, wanajiendeleza katika maisha yao. Vile vile wazazi wanakuwa ni wenye kujifakhiri na watoto kama hao na kufurahia na kupata ile tumanina. Yote haya ni matarajio ya wazazi pindi wanapopata watoto wazuri, watoto ambao kwamba wanapenda kusoma, watoto ambao kwamba wanabidii katika masomo yao. Basi video hii insha Allahu taala tutaelezea miongoni mwa asrarul Qur'ani katika kutibu, kuondosha matatizo haya ya watoto ambao kwamba hawapendi kusoma. Tumetanguliza katika video zetu kuelezea baadhi ya asrari ya suratul Fatiha, baadhi ya asrari ya suratul Mulk, na tunaongezea vile vile baadhi ya sura nyingine miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu. Ikiwa wewe unahangaika na mtoto ambaye kwamba hapendi kusoma, hapendi masomo, kazi yake pengine ni kushughulika na mambo mengine, hataki kutia bidii katika masomo kama hayo, basi tunapeana kwa video hii siri na faida ambayo kwamba insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mtoto kama huyo ataweza kuwa ni mtoto mwenye bidii na inshallah atakuwa ni mtoto ambaye kwamba atafaulu katika masomo yake. Unachohitajika ukifanya ili suluki yake, tabia yake ibadilike katika maisha yake, basi fuata haya yafuatayo. Kama kawaida, lazima wewe uwe ni mtu tahir, uliotahirika, yani uwe katika tahara, umetawadha na vile vile uwe katika tahara iliyokamilika. Kama mfano uko janaba, hakikisha kwamba wewe uko tahara. Baadaye utachukua maji ya kawaida, maji ya kawaida, yani mathalan iwe maji ya katika mfereji ama maji ya mineral, muhimu maji ya kawaida ambayo yanatumika katika kunywa. Maji yenyewe utaweka ndani ya glasi na utayasomea maji hayo Suratul Fatiha mara saba, Suratul Fatiha mara saba. Kisha vile vile utasomea Suratul Mulk yote mara moja, na vile vile utayasomea maji hayo Suratu Nuh mara moja. Nikirudia tena, utachukua maji ambayo ni ya kawaida na utasomea maji hayo Suratul Fatiha mara saba, Suratul Mulk mara moja na Suratu Nuh mara moja. Na wakati ambao kwamba wafaa kuyasomea maji hayo Wakati wowote, lakini tu usiwe ni wakati wa baina al-asri wal maghrib, yani wakati wa baina al-asri na maghrib si wakati mzuri ambao kwamba unafaa kusoma kisomo kama hichi. Baada ya kuyasomea hayo maji, sura hizo tatu ambazo nimeelezea, utaweka katika spray, yani chombo kama ni chupa ambapo kwamba utaweza kuspray yale maji kwenye kile kitanda. Kwa hivyo utaweka kwenye chupa ambayo iko na, unaweza ukaspray, yani ukanyunyiza maji kwenye kile kitanda, vile vile utanyunyiza kwenye nguo ya kujifunika na kadhalika, utanyunyiza kidogo kidogo kwenye zile nguo ambazo zake za kulalia. Kwa hivyo yale maji utanyunyiza mahali patatu. Kwanza kwenye kitanda, bimaana yani kwenye ile nguo juu ya ile nguo ya iliyotandikwa juu ya kitanda. Halafu vile vile utanyunyiza yale maji kama ile bukhuri, yani ile vepa vepa zake zile, si unanyunyiza maji, zile vepa zake bukhuri ile. Vile vile utanyunyiza katika ile nguo ya kujifunika anapolala na kadhalika, ile nguo ya ambayo kama analalia usiku, yale malabisi ya kulalia. Na utafanya hivyo muda wa siku 3, bimaana kila siku utafanya hivyo. Utachukua hayo maji uyasomee Suratul Fatiha mara 7, Suratul Mulk mara 1, na vile vile Suratul Nuh mara 1. Utafanya hivyo, utatia kwenye chupa ambayo utaweza ukaspray, na utaspray sehemu tatu: kwenye kitanda, nguo ya kujifunika na vile vile nguo ya kulalia. Utafanya kwa muda wa siku 3 insha Allah. Kila siku unafanya kiraa chake, kila siku unafanya kiraa chake. Hivyo ndivyo inavyohitajika kufanya. Mulahadha nyingine kwa ajili ya kuongeza faida ya jambo kama hili ili tupate faida zaidi, pia unaweza kwa ajili ya kumfanya mtoto wako awe mwenye kupenda kusoma, mwenye bidii katika masomo, badala ya kufanya hivyo unaweza kufanya njia nyingine nayo ni hivi: utachukua asali ambayo ni safi, asali ambayo ni safi, na uhakikishe kwamba asali ile haina povu ndani. Takhudhu al-asal as-safi wa tanza' minhu ar-raghwa. Raghwa maana yake ni povu, ile foam utatoa ile. Kisha ile asali utaisomea, yani mfano umeka kwenye kama ni kikombe cha kahawa vile ama glass, sawa kikombe cha kahawa, tuseme kikombe cha kahawa, utaisomea ile asali Suratu Yasin, Suratu Rahman na Suratul Mulk mara moja moja. Utasoma Suratu Yasin mara moja, utaisomea ile asali Suratu Rahmani mara moja, na vile vile utasomea ile asali Suratul Mulk mara moja. Ukishafanya hivyo, utamtilia mtoto wako ndani mwa kijiko cha sukari, kijiko cha sukari, umpatie anywe asubuhi mapema kabla hajakula chochote. Umpatie mtoto yule akunywe kabla hajakula chochote. Na ikiwa pengine ile vile, kwa sababu asali iko na sukari nyingi, na akinywa ile asali pengine itamleta shida, kuhisi pengine kama utataka kutapika ama inamleta shida fulani, basi unaweza ukaitia ndani mwa maji, ukachukua kikombe cha kahawa kingine, ukachukua ile asali ambayo ile kikombe kahawa kina maji, utatumbukiza ile asali kijiko cha sukari na utageuza mpaka sukari ile asali yote ichanganyike na yale maji, kisha umpatie anywe yale maji yenye asali asubuhi mapema, asubuhi mapema. Watafalu dhalika, na utafanya hivyo nilivyosema, thalathata ayamin mutawaliya, siku 3 kwa kufuatana, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Na vile vile kama ninavyosisitiza kwamba iwe kila siku utafanya hivyo, yani uwe na kisomo kingine. Mfano leo umesoma, umechukua asali ndani mwa kwenye kikombe cha kahawa kidogo, na ukaisomea Suratu Yasin mara moja, ukasomea Suratu Rahman mara moja, ukasomea Suratul Mulk mara moja, kisha ukampatia mtoto wako anywe. Na siku ya pili utafanya hivyo hivyo, na siku ya tatu utafanya hivyo hivyo insha Allah. Mola akipenda, baada ya Usbuu alawwal, baada tu ya wiki ya kwanza kufanya hivyo, satulahidh ataghayyurat, utaona mabadiliko fi suluki tifli, katika tabia ya yule mtoto, fi hubbi darasa, sasa atakuwa anapenda masomo, watarkiz, na atakuwa sasa ana concentrate na masomo yake, atakuwa na bidii na hamu na masomo, wastiabihi, na kule sasa kufahamu zaidi, walhifdhi lidurus, na kuweza kuhifadhi yale masomo ambayo kwamba ameyasoma. Kwa hivyo ukifanya hivyo insha Allahu taala utaona mtoto sasa atakavyopenda kusoma, atakavyoonesha sasa hamu ya kusoma na bidii atakayokuwa nayo katika yale masomo insha Allah taala, na vile vile kuyaweza kuyahifadhi yale masomo ambayo kwamba yeye anayasoma. Hii ndio faida ambayo kwamba nimependa kuielezea katika video insha Allah taala, na tunaomba iwe ni hadia kubwa, iwe ni zawadi kwa wale ambao kwamba wanataka na wangependa vile vile kufaidika na elimu kama hizi. Zaidi ya kusisitiza ni kwamba hizi faida naomba muzieneze kwa watu wengine ili wafaidike insha Allah taala, watoto wao pia vile vile wawe na fahamu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Allah atuafikie kila la khairi na ajalie watoto wetu ni wenye kufaulu katika mitihani yao, ni wenye kuweza kufahamu masomo yao kwa baraka za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.